Juma Rajabu Gurumo, miongoni mwa wakurugenzi kwenye kampuni ya Game Show Limited. Haya mambo hayahitaji ushauri mkubwa. Ni swala la moyo wa kibinadamu kila mmoja alionao. Kwa hiyo ushauri wangu wale ambao wanahisi kwamba kusaidia watu wenye uhitaji ni muhimu, na waomba nao tuungane mkono kwenye mambo haya, kwa sababu hicho kidogo ambacho tunacho wenzetu hawana kabisa. Ni sawa sawa na kusema kama wewe huna kiatu, kuna mwingine hana mguu wa kuvalia kiatu. Kwa hiyo matatizo yanaziliana, na wale ambao wanahisi kwamba wanaweza kuwa na kidogo kuwasaidia wengine, nadhani waungane na wale ambao wanayafanya haya kila mara. Yeah.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Leonard William, ni mwalimu katika taasisi ya Tumaini la Maisha. Kwanza kabisa, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimesimama kuzungumza kwa niaba ya uongozi wa Tumaini la Maisha. Wito wangu kwa jamii, kwa watu binafsi, kwa taasisi, wito wangu ni kwamba katika kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya, milango iko wazi, yeyote mwenye nia na moyo wa kujitoa, haijalishi una vingi, una vichache, ukiwagusa watoto hawa ambao wanapata matibabu haya watajisikia faraja. Na pia si watoto, pia na wazazi wanajisikia faraja pale ambapo walikuwa wanahitaji wakanunue. Wadau mbalimbali wanapokuja kutoa misaada, wazazi wanatoa shukrani ndani ya mioyo yao kuhusu kwa Mungu ili waweze kusaidiwa wanaoshiriki kusaidia. Lakini pia hata kwa uongozi wa Tumaini la Maisha ambao umenituma nizungumze, na sisi tunayo furaha sana. Tunaendelea hivi kwa sababu ya wadau, kwamba wanapotusaidia kwa chochote kile, kwa nguo, kwa sanitizer, kwa thermometer ambazo zinahusika na ni muhimu sana kwa ajili ya watoto kuendelea kupata vipimo vya joto kila saa ambazo wanaendelea kwenye matibabu yao. Kwa hiyo tunahitaji sana watu wa aina mbalimbali waweze kuwasaidia watoto hawa wanaopitia katika haya mazingira magumu.